Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. E bwana, Nay wa Mitego mara baada ya kukaa kwa kipindi kirefu zaidi bila kusikika kwenye jukwaa la mziki nchini Tanzania, right now ameibuka na moja kati ya nyimbo ambayo ameshirikishwa na Rostam, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinasikilizwa zaidi nchini Tanzania kutokana na vijembe ambavyo vimekaa mle ndani. Sasa tupa hiyo pembeni, na leo nakusogezea story nyingine kwa mara nyingine tena ambayo Nay ameamua tena kutupa vijembe kwa wale wote ambao wana tabia kutembea na mabodyguards bila kuogopa ni nini ambacho wao watakuja kurespondi kwake. Yeye hajajali hicho, na miongoni mwa watu ambao ni lengwa kabisa is the old friend of him ambaye anajulikana kwa jina la Chibu Dangote, ambaye tunafahamu kwamba ndo kama mmoja kati ya wasanii ambao ni waanzilishi wa kuwa na mabodyguards na amekuwa akifanya hivyo kwa kipindi kirefu zaidi. Lakini kama itoshi, wasanii wote ambao wanatokea kwenye recording label ya WCB, haya majembe yamewadondokea wao. Nadhani popote pale walipo, kama wameyasikia haya maneno, ni moja kati ya maneno ambayo ni lazima yatakuwa yamewagusa kwa namna moja ama nyingine. Lakini Nay bila uoga wowote ule ametupa moja kwa moja vijembe kwa warembo wangu ambao pia wamekuwa na hizo tabia za kuwa na mabodyguard. At the end pia ametoa maneno makali juu ya hao watu, lakini has_billion na kusogezea listi ya warembo ambao wameshafanya hilo jambo la kuwa na mabodyguard nchini Tanzania, na kusogezea listi ya warembo ambao wameshafanya hilo jambo. Official namsogeza kwa mara ya kwanza. Juzi ilikuwa ni birthday, birth rated dated day. Kwa upande wa Official Lin alikuwa anasherehekea siku kumbukizi ya mfanano wa siku ya kuzaliwa, na alichokifanya ni kwa ajili mabodyguard zaidi ya watatu, na kila mmoja ikiwa ni bodyguard aliyeshiba. Of course alikuwa ni bodyguard ambaye anajitosheleza kwa ajili ya hiyo kazi, na Official Lin akaamua kuifanya kipekee zaidi kuweza kulindwa na mabodyguard zaidi ya watatu ambao walikuwa wameenda kwenye sherehe ambayo alikuwa anaisherehekea kama siku mojawapo ya muhimu zaidi kwenye maisha yake. So Official Lin ni moja kati ya warembo ambao wanaingia kwenye list ya warembo ambao amekuwa akitumia zaidi mabodyguard nchini Tanzania, lakini pia amekuwa ni moja kati ya warembo ambao kwa mara kadhaa tumekuwa tukiona hili jambo likiwa linajitokeza. So kijembe moja kwa moja cha Nay wa Mitego the True Boy kimemdondokea Official Lin bila kupapasa macho moja kwa moja. Hata hivyo pia sio yeye tu bwana, Hamisa Mobeto amemtumia zaidi Mwarabu Fighter kama moja kati ya walinzi wake katika baadhi ya sehemu ambazo amekuwa akienda. Kijembe kinamdondokea pia Hamisa Mobeto akiwa ni moja kati ya warembo ambao pia amekuwa akitumia mabodyguard kwenye maisha yake vile vile. Kama itoshi, mimi ninaweza nikakusogezea mpaka mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Irene Uwoya. Ni mrembo ambaye sometimes akiamua kuitumia kiki, of course huwa anaifumania. Kuna time fulani kama nakumbuka, aliweza kupata airtime ya kuweza kuhudhuria moja kati ya sherehe ambazo zilikuwa zinafanyika kule Dubai, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliamua kabisa kusafiri na bodyguard, na Mwarabu Fighter alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata airtime ya kuweza kusafiri naye na wakafanikisha hilo jambo. So ni moja kati ya watu ambao pia wameingizwa kwenye listi ya watu ambao wametumbuliwa kwa njia ya maneno na Nay wa Mitego the True Boy, akiwa anajiita hivyo kwenye peji na kurasa zake mama zaidi zile za mitandao ya kijamii. Nadhani wengine unaweza pia ukanipa listi yao, lakini hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Nay wa Mitego ameamua kutumbua mtu mmoja baada ya mwingine bila kuogopa ni nini ambacho kitamtokea. Na mimi hapa inanibidi tu nifanye kukusogezea sauti ya Nay wa Mitego ili ukaweze ufahamu ni nini ambacho amekiongea kwa sauti yake mwenyewe. And wewe pia ningetamani kujua ni nini maoni yako juu ya hiki ambacho Nay wa Mitego ameamua kukiongea. Hebu naomba tuungane twende tukasikilize kile ambacho Nay wa Mitego amekiongea live kwenye hii video ambayo pia unaweza ukawa unaiona. It is like this way.
Kutembea na mabouncer sasa hizi imekuwa ndio fashion. Sio kwa ajili ya usalama wa mtu, imekuwa ni fashion kwa sababu naona mpaka mavideo queen wadangaji wa mjini ambao tunajua hawa ni wadangaji wanatembea na mabouncer. Ma DJ eti wanatembea na mabouncer. Kuna wasanii unaona kabisa hawana sababu ya kutembea na mabouncer kwa sababu kwanza hana hela, Pili hana impact yoyote, hana sababu ya kutembea na bouncer, lakini anatembea na bouncer. Yaani mabouncer wamekuwa ni watu ambao cheap kama malaya wa uwanja afisi, ambao ukiwa na 500 yako buku unaweza ukamchukua na ukafanya naye chochote kile. Kuna wengine tunatembea na mabouncer kwa sababu ya vitu ambavyo tushawahi kuvifanya, matukio ambayo tumeyapitia. Sometimes unakuwa huna uhakika na usalama wako, inabidi uwe na bodyguard. Sasa this time inafika time mpaka unawaza mtu kutoka, ukitembea na bouncer au ukitembea na bodyguard unaonekana hey, ni fashion.
Oh yeah, hivyo ndivyo ambavyo Nay wa Mitego ameamua kufanya and has bilioni na comment tao. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea ama umeshatutembelea na bado huja subscribe, kama maandishi mekundu yanaonekana kwenye simu yako, tablet ama kompyuta ambayo unaitumia, make sure umeyabonyeza, make sure pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe, ili usije ukapitwa na update yoyote ile masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.